Kina mama kina mama ra. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi mbalimbali mliokuwepo katika mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa siku ya leo. Lakini pia niwashukuru wananchi wote ambao tumejitokeza katika mkutano huu kwa wingi wetu na imani kubwa chama chetu. Hii inaonesha dhahiri ifikapo Oktoba 29 ushindi kwetu asubuhi na mapema. CCM oye! Nikishukuru chama changu kwa kuniamini, kuniteua kwenda kusimamia yale yote ambayo tunapambana nayo, changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika jimbo letu hili, na mimi niwaahidi nitakwenda kuyasemea, kupambana, kuhakikisha tunatatua changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Bado tuna changamoto nyingi katika jimbo letu hili, ikiwemo changamoto ya elimu. Kwanza kabisa tuwashukuru viongozi wetu kwa kutujengea skuli mpya za kisasa, lakini changamoto kubwa kwenye matokeo ya vijana wetu, matokeo hayaridhishi. Hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, tumejipanga kikamilifu kwenda kuhakikisha na kusimamia tunaondoa zero kwenye jimbo letu hili. Lakini pia tunajua vijana wetu wengi wao wanasafa na kuhangaika juu ya swala zima la ajira. Ajira oye! Vijana mpo? Tutahakikisha tutakwenda kuwawezesha vijana ili waweze kupata elimu ya kuweza kujiajiri wao wenyewe. Lakini kwa kila kijana mwenye sifa ambaye atakayekuwa ameomba kazi serikalini, tutahakikisha tunampambania ili aweze kupata nafasi hiyo. CCM oye! Wavuvi oye! Katika jimbo letu tumebahatika kupata soko ambalo liko Mazizini. Kwa sasa hivi tunajua tuna changamoto ya soko hilo, lakini sisi kama wananchi wa jimbo la Kiembesamaki hatuwezi kukubali kupoteza soko lile. Tutakwenda kusimamia na tutahakikisha soko linarudi kwa wananchi wa jimbo la Kiembesamaki. Lakini pia tutawawezesha vijana wote pamoja na wazee wetu ambao wanategemea kipato chao kupitia bahari, kama ilivyo sera ya rais wetu ya uchumi wa bluu, basi tutakwenda kuisimamia dhana hiyo, kuwawezesha ili waweze kupata vifaa vya kisasa katika kuhakikisha wanavua salama na kupata samaki kwa wingi. Lakini kina mama na wale wote wanajishughulisha na kilimo cha mwani, tutahakikisha tunawapatia vifaa ili waweze kujiwezesha katika kilimo hivyo. Usalama oye! Hakuna kitu muhimu kama usalama. Tunajua tuna changamoto. Kuna baadhi ya vijana mitaani wanakuja na tabia za ukabaji, lakini tumejipanga kupambana nao. Mheshimiwa Rais ametujengea barabara za ndani, barabara ambazo tunaamini tunaendelea na mchakato huu katika awamu ya pili, awamu ambayo tutapigania zile barabara zote ambazo bado ni changamoto, tutakwenda kulisemea na kuhakikisha barabara hizo zinajengwa katika kiwango cha lami na zege. Lakini pia barabara hizo tutahakikisha tunakwenda kuziombea miundombinu ya taa ili kuweza kuboresha usalama Katika jimbo letu hili la Kiembe Samaki. Michezo oye! Michezo safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga katika kuhakikisha tunaibua vipaji vya michezo katika michezo tofauti, kuanzisha ligi tofauti. Mimi ni mwana michezo, mimi ni mwigizaji, nimetoka kwenye mifupa ya sanaa na michezo. Hivyo nitajitoa kipaumbele kuhakikisha jimbo letu linafanya vizuri katika masuala mazima ya michezo. Kwa sababu ya muda, naomba nichukue nafasi hii kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia! Mama Samia! Lakini pia nimwombee Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye kwake ikifika Oktoba 29 naomba tukafanye nini? Dr. Mwinyi! Dr. Mwinyi!
Oktoba tunahakikisha saa 2 asubuhi vijana wote wa wilaya hii wameshapiga kura, na baada ya kupiga kura kila mmoja anaenda kuendelea na majukumu yake ya msingi. CCM oye! Kwani mgeni rasmi, kuna kikundi cha wahuni eti kinasema tarehe 29 kuna kuandamana. Tunakwambia, tunakuhakikishia tarehe 29 hakuna kijana hata mmoja ataandamana, na vijana wote wa wilaya hii tunaenda kutiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, ni ukweli kwamba kila mwenye macho haambiwi tazama. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya mambo makubwa katika idara mbalimbali. Ukiangalia sekta ya afya, wilaya ya Dimani tuna hospitali kubwa ya kisasa. Hapo awali watu walikuwa wanasongamana hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini hivi sasa watu wanakwenda katika hospitali yetu ya Jitimai. Hakuna haja ya kuandamana tarehe 29, tunatiki kwa sababu huduma za afya zimeboreshwa. CCM oye! Lakini ukiangalia sekta ya elimu, wilaya yetu ya Dimani ni mnufaika katika majimbo mbalimbali. Tuna skuli za kisasa za ghorofa. Tuna imani na chama chetu, tuna imani na rais wetu, kwani ameboresha sekta ya elimu. Tarehe 29 tunatiki kwa sababu elimu imeboreshwa. CCM oye! Dr. Hussein oye! Ukiangalia sekta ya miundombinu, barabara za ndani kila kona zimejengwa katika wilaya yetu hii ya Dimani, kwani tunaridhika na maendeleo ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi. Oktoba tunatiki kwa sababu ametekeleza sekta ya miundombinu, barabara zimejengwa kwa uhakika. CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Baada ya hayo, ndugu mgeni rasmi, kutokana na muda ni mchache, yako mengi ya kuzungumza, tuwaombee kura wagombea wetu. Tunapiga kura 5. Mimi niwakumbushe vijana wenzangu, wana CCM na wananchi, ifikapo tarehe 29, baada ya kupewa ile ballot yako ya kupiga kura, iangalie vizuri. Ukifika kwa haraka haraka usione ile CC ukafika ukatiki, kwani kuna chama kinaitwa CCK. Kwa hiyo maana yake, angalia chapa ya kijani CCM. CCM oye!